Beach haiuzwi. Kwa hiyo bichi haiuzwi. Yeah. Na Mheshimiwa Rais alishakuja hapa akatoa tamko. Hakuna mwingine wa kuja kutoa tamko tofauti na mama alilotoa hapa. Kwa hiyo lile tamko alilotoa Mheshimiwa Rais hapa, Daktari Samia Suluhu Hassan, ndio hilo hilo sisi tunalosimamia. Hapa hapauzwi. Hapauzwi. Kwa hiyo kwa kuwa hata afisa biashara amesema inawezekana ilikuwa ni tafasiri, ni masuala ya tafasiri ama ya kutokuelewana ama ya kuteleza katika mawasiliano, tuende na tamko la serikali ambalo alitoa Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe kwamba hapa ni kwa ajili ya vijana wetu, ili eneo ni lenu. Sasa eneo la pili, jambo la pili, afisa biashara amesema hapa na nilimsikiliza, tutakurudishia tena mwenyekiti. Uliongea tangu mwanzo kwamba ninyi hampingi maboresho. Hampingi maboresho, ambalo hata sisi serikali tunaunga mkono maboresho ya aina hii. Na mimi nitawasihi tena, nitaendelea kuwasihi, wala msipinge maboresho, kwa sababu unapokuja ugeni mkubwa kama huo mnatakiwa mwatamanishe, ndio biashara yenyewe hiyo, si ndio hivyo? Mnatakiwa mwatamanishe ili waje, wasione ni eneo gumu wao kufika. Mkifanya waone ni eneo gumu kufika, mtakosa wateja. Kwa hiyo la kwanza ni waondolee hofu, hapauzwi, ili muwe na uhuru huo wa kuunga mkono maboresho hayo. Eneo haliuzwi. Na jambo lingine, wala hakuna mwekezaji anakuja hapa, wawekezaji ni nyewe wenyewe. Ndio. Wala hakuna mwekezaji anakuja, wawekezaji ni nyewe wenyewe.